Akizungumza afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi ya mseto ya Lugulu Jane Gichabe amesema kuwa itakuwa ni jambo la busara zaidi iwapo wanafunzi hao wa jadi watatimiza ahadi yao ya kujenga bakery itakayowasaidia, kwa kuwa kama shule hutumia pesa nyingi zaidi kwa ununuzi wa mikate, jambo ambalo mwalimu mkuu huyo anasema lina gharama zaidi.
Hawa alumni wameona pia vile vile warudi kusema asante katika shule yao. Wana mradi wa kujenga bakery ili kusaidia hawa wadogo ambao wako hapa. Ni kwa maana kila wiki tunatumia pesa nyingi sana kununua mkate, na wameona ni heri wakuje watusaidie wajenge hiyo bakery ili shule ipate nafuu kwa upande wa kutumia fedha za shule.
Akitilia mkazo swala hilo, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Daktari Peter Hakina amewasihi wanafunzi wa jadi kujitokeza kwa wingi ili kutoa shukrani zao kwa kuanzisha na kuzindua mradi utakaowasaidia pakubwa katika siku zao za baadaye.
Tulikuwa hapa miaka iliyopita, tukasomea hapa, tukapata very good foundation. Ndiposa saa hii tunapoenda mahali mbalimbali, ma PhD holder, lecturer, hawa ni watu pia wakubwa wakubwa in the society because of the foundation ambayo tulipata hapa. So ndiposa tunasema hii tarehe 2 mwezi wa 8 kama alumni wote wa Lugulu boarding wakuje pamoja na kuwe na shukrani ambaye tunaweza fanya kitu ya maalum. Najua tulipokuwa hapa kile tulifurahia sana ilikuwa ni mkate. Ilikuwa mara nyingi tukikuja mkate, tulikuwa tunafurahia sana mkate, na tunajua watoto wote wanapenda mkate. So njia hata kusema shukurani, kama tunaweza kuja na tuhakikishe watoto wetu wana mikate kila siku, itakuwa njia nzuri sana.
Tarehe 2 wakuje tumjumuike pamoja kusema shukrani kwa Mungu kwa kazi ambayo ametendea hii shule ya Lugulu Boarding Primary.
Aidha, Mike Wekesa ambaye pia ni mmoja wa wanakamati amemshukuru mwalimu mkuu wa shule hiyo Jane Gichabe kwa ukakamavu wake na kubuni jiko maalum kati ya miradi mingine litakalowasaidia wanafunzi hao angalau kuoga maji moto hasa msimu huu wa baridi.
Wakati tumetembea kwa hii shule, kweli hata sisi tunampongeza Madam Head Teacher kwa kazi nzuri amefanya. Hapo awali wakati tumetembea na saizi kuna mabadiliko mengi sana. Shule imeanza kung'ara, imeanza kurudi ile Lugulu tulikuwa tunajua. Saizi ukienda, there's work going on all over. Laboratory tumetembea hapo, it is being done, almost done. Tumetembea kwa madormitory ya watoto, imepakwa rangi, imeng'arishwa. Hata kitu cha kushangaza, Madam Head Teacher ameleta maji moto kwa watoto wetu. We congratulate her a lot.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma.